Pombe alikuwa anatema mate kama nyoka. Kaka, hebu ndugu zangu waandishi wa habari, hivi kati ya mimi na yeye nani alikuwa anamuogopa mwenzie? Walikuwa wanasema tunaogopa Mpanzu. Nikamwambia Mpanzu nani? Mpanzu nikamwambia anatamba pande zile, pande zetu hatambi. Tunaona tutakutana tarehe 25. Angalia kwenye mechi mbili za mwisho wakasema gari limewaka. Nikamwambia umepiga mufu, umepiga watu ambao wameshakufa, hawapigi hata chafya.
Kautaka mwenyewe. Kautaka mwenyewe mtoto.
Utakuja kukutana na Kulungwa.
Mtoto Simba.
Kaka, mtoto wa Mudi nilikueleza toka mchana.
Mtoto Simba kautaka mwenyewe.
Nilikwambia mtoto wa Mudi ukimwona yupo na kombe lolote msimu huu, toa taarifa kituo cha polisi, makombe yake haya.
Mtoto Simba.
Sasa nilikuwepo ndani, kakimbia kakataka kuchukua medali.
Oh!
Na siku zote wahenga nakwambia, kuvalishwa medali pasipokuwa na kombe, hiyo sasa na ilizi. Mtoto wa Mudi kakimbia. Mtoto wa Mudi, watu mwambie asisuse.
Mwegusa wewe.
Mimi nakwambia mtoto wa Mudi, mwambie hatujamaliza kwenye ngao ya jamii.
Mwegusa wewe kwa mama mtoto ameutaka.
Akienda kuingia kwenye finali, mimi najua kwa sababu inaanzia nusu finali kwamba mimi nahisi nitakwenda kukutana na nani? Nitakwenda kukutana na Singida Black Star, yeye atakwenda kukutana na shoga yake Azam. Sasa wala kipapatuana wote wauza juisi watupu, mmoja wapo kati ya yule muuza juisi na ile toto la Mudi. Yeyote atakayeingia kwenye finali, mimi namkanda. Na sasa toto la Mudi, kaka, nimemdufua mara ngapi? Mara 5. Na ukienda mtaani mara 5 ni miaka ya mtoto anaenda shule kaka.
Mwambie aogope.
Haya muulizeni.
Mwambie aogope.
Sasa tarehe 8 kakimbia nini na leo kafanyaje? Yaani wewe unakimbia kukandwa, unashika unakuja kubufuriwa. Yaani nimembufua si bufua.
Ukiangalia namna ambavyo ligi ya mwaka huu ilikuwa ya kiushindani, tutarajie zile paredi zenu ambazo mmekuwa mkizifanya baada ya kutawaza ubingwa.
Oa, mwambie aogope mchumba tu. Mwambie mwegusa ogopa.
Ukiniona mimi natoa ahadi na kuwa na uhakika. Ndio maana hata mchana nilikwambia mtoto wa Mudi akinifunga chukua kombe la Golden Leaf. Hizi nguo ukizisaula sasa hivi zina thamani kama milioni 10 hivi. Sasa nikwambia kibaba kombe wanikamate wasaule nguo zangu zote.
Ndio.
Ningetembea uchi mpaka Majoe kule. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi unaona ndani kule wote wamekimbia hajamaliza dakika 90.
Ndio. Ndio. Kweli.
Kwa msimu ujao wasajili wachezaji wasajili marefa. Haya marefa walikuwa wanasajili leo wamewauza. Sasa nawauliza watoto wa Mudi. Sasa ama refari tu waendelee kubaki, maana alikuwa anasema wana imani na nani? Na Arajiga. Sasa ameleta hawa makocha. Baba hawa marefa kiboko kaka. Na waomba marefa kibongo waige mfano. Hawa jamaa wanaona kuliko hata ile VAR. Hawa jamaa ni hatari. Kwa hii watoto wa Mudi niwaambia kwenye ngao ya jamii wachague refari, hata akimleta bosi wao Mudi na wakanda, hata kamleta Masai achezeshe tuna wakanda.
Wana macho zaidi ya tarubini.
Timu mbovu ile kaka, leta Debora, lete Mpanzu, nimemkandilia mbali. Mwisho siku kasepa, sisi ndio Yanga. Sasa hapa sasa mechi leo game is over, maana tunajua final nani ligi kuu ilikuwa imeshaanza tarehe 22. Ilikuwa inakwenda kuamua nani mbabe nani sio mbabe. Sasa mtoto wa Mudi kaonekana ni kibonde kwangu mimi. Tena bonde kabisa. Sasa
Bana, sawa, umefanikiwa kutwaa taji la ligi kuu leo. Kituo kinachofuata ni Zanzibar dhidi ya Singida Black Stars. Una matumaini ya kutwaa taji hilo pia?
Singida si mjukuu.
Kaka, kwa pila hili la Winome la Wiyangasule sasa nakwenda kumwangushia Singida Mlima Alizeti.
Singida si mjukuu.
Baba mimi napiga pila Winome, pila Wiyangasule, pila baba mkanye mwanao. Mchana nilikwambia watoto wa Mudi nimetembea na fimu, nakwambia kivyovyote vile lazima acheze. Nilitembea mpaka na bakora. Unaona alipokuja kinyonge kama anasukuma. Sasa.